Habari ambayo unaenda kuisikiliza hivi punde inatia uchungu, inatia huruma, lakini wakati mwingine inatia hasira. Ni habari ambayo inahusu jinsi ambavyo ajali za pikipiki ziliharibu maisha katika familia ya Ester. Mimi ni Rafael Mtui na hapa ni Rgs TV, jina ambalo tunalitumia ndani ya mtandao wa YouTube. Hakikisha wakati unaendelea kutusikiliza unagusa neno subscribe kama hujafanya hivyo. Lakini mitandao ya kijamii ambayo tunapatikana ni Instagram pamoja na Facebook, tufuatilie kule kwa jina la RGSTV_official. Ilikuwa ni mwaka 2010 kwenye mwezi wa 10 ndio kwa mara ya kwanza shetani alianza kushambulia familia ya Ester kwa kutumia ajali za pikipiki. Mdogo wake Ester aitwaye Samson alipata ajali mbaya sana akiwa anaendesha pikipiki maeneo ya pale Moshi mjini. Huyu kaka aliumia sana kichwani kiasi kwamba alilazwa katika hospitali ya KCMC chumba cha wagonjwa mahututi yani ICU, na alikaa pale kwa muda mrefu sana bila kupata fahamu, yani akiwa kwenye koma. Matumaini ya kupona kwa huyu kaka yalikuwa ni kidogo sana, lakini Mungu ni mwema, alimponya kaka huyo na hatimaye baada ya muda mrefu hospitalini alikuja kuruhusiwa akarudi nyumbani. Alipona kabisa, ingawa hadi leo bado kuna vitu kadhaa vya kawaida haruhusiwi kuvifanya. Ilibidi mfumo wake wa kimaisha ubadilike kabisa na muda mwingi awe katika uangalizi wa karibu. Ni kwa sababu hii dada yake, yani Ester, aliamua kumchukua huyu mdogo wake na kuanza kuishi naye nyumbani kwake. Dada Ester alikuwa ameolewa maeneo ya huko Kibosho, nje kidogo ya mji wa Moshi. Ester na mume wake walikuwa wakiishi katika nyumba yao kubwa waliobarikiwa kuijenga huko Kibosho. Hatimaye siku ya giza ilifika. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2016. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Siku hii ya leo, dada Ester pamoja na mume wake walikuwa kwenye pikipiki yao ya nyumbani waliokuwa wanaitumia katika mizunguko yao ya kila siku kwenye kazi zao. Mume wake Ester ndiye alikuwa akiendesha pikipiki hiyo huku mkewe Ester akiwa amekaa nyuma. Safari ikaendelea. Lakini ghafla dada Ester hakujua tena kilichoendelea. Kumbukumbu zake zilifutika kabisa, wala hakujua kilichotokea. Kama mwezi mmoja baadaye ndipo Ester anajitambua taratibu na kuanza kugundua kwamba yupo hospitali na amelazwa. Swali lake la kwanza, kwa nini nimeletwa hospitali wakati siumwi? Dada Ester hakujua kama ana majeraha makubwa sana. Hakujua kama amevunjika nyonga zake zote na mguu wake ulikuwa umeumizwa vibaya mno kiasi cha kuhitajika kujazwa nyama. Hakuwa anatakiwa kujigusa. Mpaka hapa hakujua kilichompata. Aliendelea kukaa pale hospitali ya KCMC kwa muda mrefu. Taratibu aligundua ana majeraha na taratibu aligundua kwamba ana maumivu makali sana. Kuna siku moja dada Ester aliuliza swali gumu sana ambalo ndugu na madaktari hawakutaka kabisa alikumbuke. Kwanza alimuuliza mdogo wake wa kike ambaye ndiye alikuwa akimuuguza pale hospitali kwa muda mrefu. Alimuuliza, mume wangu yuko wapi? Mbona tangu nimelazwa hapa hospitali hajawahi kuja kuniona? Ilibidi huyo mdogo wake amdanganye hivi kwamba mume wako amekuja asubuhi akakukuta umelala, akaona asikusumbue. Hata hivyo amepigiwa simu ya kikazi mkoani Arusha. Mume wake Ester alikuwa fundi umeme wa kujitegemea. Baadaye mchana ilibidi madaktari wapasue ukweli ambao ingemlazimu sana dada Ester umeze. Madaktari walijipanga na baadaye wakamfuata pale kitandani na kuanza kumhoji. Kwanza walitaka kufahamu kama anakumbuka habari ya pikipiki wanayomiliki na mume wake. Aliwaambia kwamba anaijua. Madaktari wakamuuliza iko wapi? Ester akajibu sijui. Ester akawa hana kumbukumbu yoyote kuhusu kilichowapata tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2016. Wakamweleza mlikuwa kwenye pikipiki na mume wako mkapata ajali kwa kugongwa na gari na mumeo alifariki pale pale na alishazikwa. Wewe ulipona ila uliumia sana na ndio maana uko hapa hospitalini. Alichojisikia dada Ester hatuwezi kamwe kukieleza kabisa kwa maneno ya kawaida. Ester akapoteza mume tena wa ujanani hivi hivi. Hakika ilikuwa ni majonzi makubwa sana. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa Ester na watoto wake wawili ambao bado walikuwa ni wadogo. Ester aliendelea na matibabu hospitalini kwa muda mrefu.
Kama ilivyo kawaida kwa mgonjwa yeyote yule, hasa aliyekaa hospitalini kwa muda mrefu, ni kupona haraka na kurudi nyumbani. Wakati huu mgonjwa anakuwa amemisi sana maisha ya pale nyumbani na anakuwa amechoka sana maisha ya hospitalini. Muhimu zaidi ni kwamba dada Ester angetamani kuona tena pale nyumbani, angalau aone kaburi alipozikwa mpenzi wake, au thibitishie moyo wake kwamba mume wake alishafariki. Turudi nyuma kidogo. Kipindi kile wakati Ester bado akiwa mgonjwa kabisa ambaye bado hajapata fahamu, kuna kitu kibaya sana kilitokea. Mara baada ya mume wake Ester kuzikwa, wakati huo Ester akiwa bado hospitali hajitambui, ndugu zake mume wake walienda hospitali na wakafanya kitu ambacho hakina majibu hadi leo. Walifanya mipango ya kumtoa Ester hospitali wakati bado hajitambui wala bado hajafaa kabisa kurudishwa nyumbani. Lakini wakamtoa hospitali, wakamrudisha pale nyumbani. Haijawahi kujulikana kwa nini walifanya maamuzi hayo magumu ambayo yangeweza kupoteza maisha ya Ester. Ilikuwa ni hatari sana Ester akae bila matibabu wakati ana majeraha makubwa kabisa yaliyohitaji uangalizi wa karibu kabisa na madaktari. Lakini ashukuriwe Mungu, kaka mojawapo wa kuzaliwa wa Ester alikuja pale nyumbani kumjulia hali, hasa kuuliza kulikoni wamemtoa hospitali. Alipohoji kwa nini dada yake ametolewa hospitali wakati bado hajitambui na ana hali mbaya, swali hilo lilizua ugomvi mkubwa. Lakini kaka yule alichukua maamuzi ya kiume, akafanya mipango kabambe na akafanikiwa kumrudisha dada yake hospitali. Ester aliendelea kupata matibabu pale pale hospitali ya KCMC. Hapa shetani alichukia kwa nini dada huyu ameponyoka kifo asife kama mumewe. Sasa ikabidi afanye mipango angalau afe kwa kukosa matibabu, nayo ikashindikana. Jambo lile lilimuumiza shetani na ndipo ikabidi kuzimu itengeneze mpango mwingine. Kupitia hasira za wale ndugu wa mume, kukawa angalau kuna mtaji wa kufanya kitu. Unyama ukaanza. Mawifi na ndugu wengine wa marehemu mume wa Ester wakaja na katazo kwamba dada Ester haruhusiwi kurudi nyumbani hata akipona. Kuonesha kwamba wapo serious, waliifunga nyumba ya dada Ester waliokuwa wamejenga na mumewe. Hata yule mdogo wake Ester aliyepata ajali mwaka 2010 aliyekuwa akitunzwa pale nyumbani naye akatolewa hapo na hivyo kulazimika kutafutiwa sehemu nyingine ya kuishi. Ilikuwa ni hali ya kutisha sana. Wakati huu wote wa matukio haya, dada Ester hakuwa amepata fahamu, hakuwa anajua kinachoendelea. Baada ya kupata fahamu akiwa hospitali, ndipo alielezwa habari za mume wake kufariki kama ambavyo tumeshaeleza. Baadaye zaidi akiwa hospitalini, ilifika wakati ambapo ilibidi Ester aambiwe yote haya kuhusu mawifi na habari za kunyimwa kurudi nyumbani. Ilikuwa ni wazi kwamba dada Ester hana nyumbani tena, amefukuzwa na ndugu wa mume wake. Hii ilimaanisha kwamba siku Ester atakaporuhusiwa kutoka hospitalini hatakuwa na pa kwenda. Unaweza kufikiri Ester alikuwa katika hali gani akiwa pale hospitalini. Amepoteza mume na amepoteza nyumbani. Hakukuwa na wa kumtetea kabisa. Ester aliendelea na matibabu kwa muda mrefu na hatimaye alikuja kuruhusiwa kutoka hospitali. Kabla hajaruhusiwa, kuna wakati mimi binafsi niliwahi kumtembelea pale hospitali. Nakumbuka nilimkuta dada Ester akiwa anaongea vizuri kwa fahamu zake, ingawa alionekana kabisa amekonda, alionekana amepoteza matumaini sana. Wakati huo nilimkuta akiwa anatibiwa jeraha kubwa sana mguuni ambalo lilihitaji michakato mingi ya mara kwa mara, ikiwemo kukatwa nyama kwenye paja na kujazwa katika jeraha hilo. Kidonda kilikuwa kwenye unyayo na hakuweza kutembea, kilihitaji kufanyiwa dressing mara kwa mara. Wakati mwingine hakikufungwa ili kipate hewa na kikauke. Kilitisha sana kwa kweli. Hatimaye huko mbeleni Ester aliruhusiwa. Mungu alimwandaa rafiki mmoja ambaye alimchukua Ester na kwenda kuishi naye nyumbani kwake. Hii ina maana kwamba Ester alilazimika kuishi kwa mtu akiwa na watoto wake wawili pamoja na yule mdogo wake wa kike aliyekuwa akimhudumia pale hospitali kipindi chote alipokuwa amelazwa. Walikaa kwa yule rafiki kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja. Harakati za kurudi nyumbani ziligonga mwamba. Nyumba ile nzuri ya Ester ilibaki ikiliwa na mchwa na mazingira ya nje yaliharibika kabisa. Panya na viumbe wengine waharibifu waliitamalaki nyumba ya dada Ester. Ester hakuwahi hata kuona kaburi la mume wake. Mali zote za familia ya kina Ester ziliharibika. Samani za ndani kama makabati, vitanda na makochi vyote vilisagwa sagwa na wadudu. Kazi zote na miradi yote waliokuwa nayo ilisambaratika.
Kabla ya ajali, dada Ester alikuwa akiuza duka la dawa pale Moshi mjini, kwa maana yeye kwa taaluma ni mfamasia. Hali na maendeleo ya shule za watoto nazo ikiwemo elimu ziliyumba. Ilisikitisha sana. Wakati mwingine tuliwaza endapo hao ndugu wakikubali kumfungulia Ester nyumba yake, je, ingekuwa ni salama kwake na watoto wake kuishi pale? Wasingemdhuru kwa namna yoyote? Ilikuwa ni jambo gumu. Lakini bado Ester alitamani kurudi nyumbani kwake. Nyumbani kwa rafiki yule kulianza kutokea vitu ambavyo vilionyesha wazi kwamba hawatakiwi tena kuendelea kuishi pale. Mungu ambariki sana huyu ndugu ambaye aliwatunza kipindi chote hiki. Kumbuka alikuwa amemtunza Ester, watoto wake wawili pamoja na mdogo wake Ester yule aliyekuwa akimhudumia kule hospitali kwa kipindi chote alichokuwa amelazwa. Ilibidi kaka yake Ester yule aliyemrudisha hospitali afanye mpango wa kuwapangishia chumba. Kwa sababu ya uwezo wa kifedha kuwa mdogo, ilibidi watafutiwe room moja ndogo sana kwa bei nafuu ili wapate pa kuishi. Waliishi pale kwa shida sana. Mwendoni mwa safari hiyo ngumu, wale walio wanyang'anya nyumba walianza kumuomba Ester arudi tu nyumbani. Ester aliogopa kukubali, lakini walimuomba sana arudi. Kaka yake Ester aliyowapangishia alikataa katu katu, kamwe Ester asikubali kurudi. Kumbuka yeye ndiye aliyemchukua dada Ester kinguvu kutoka mikononi mwao na kumrudisha hospitali. Huyu kaka alionekana kutoamini tena hata kidogo na hakutaka tena Ester hata awaze kurudi huko kulikokuwa nyumbani kwake. Msimamo wa huyu kaka ulidumu kwa muda mrefu, lakini baadaye mambo yaliendelea kuwa dhahiri kwamba Ester anaweza kurudi kwenye nyumba yake. Hatimaye mwezi wa 4 mwaka 2019 dada Ester alirudi kwenye nyumba yake kwa furaha na uchungu hapo hapo kutokana na hali ya nyumba kuharibika mno. Hivi unawaza vipi tangu mwezi wa 5 mwaka 2016 hadi mwezi wa 4 mwaka 2019 nyumba hii ambayo haikuwa imekaliwa na watu ingekuwa katika hali gani? Samani zote za ndani ziligeuka kuwa unga mtupu. Vitu vyote kabisa vya ndani viliharibika. Lakini Ester yupo kwake, ndo ameanza moja. Maisha yanaanza moja kabisa. Ester amewasamehe kabisa wale ndugu waliomtenda ukatili huu na maisha yanaendelea. Dada Ester hivi sasa anaishi na watoto wake wawili wa kuwazaa pamoja na watoto wa mume wake aliowazaa huko ujanani kabla hajamuoa. Kwa miaka 3 na miezi kadhaa maisha yalikosa maana. Inauma sana. Kwa sasa afya ya Ester imeimarika kabisa. Anafanya kazi pale maeneo ya Moshi mjini. Sasa anatakiwa apambane na hali ngumu ya kiuchumi alionayo. Kuna nini ambacho jamii yetu inapaswa kujifunza? Ester amekubali nielezee story hii ili tuone jinsi ambavyo ukatili dhidi ya wajane, wale wa mama wanaofiwa na waume zao, unavyoendelea katika jamii yetu. Mtu anapofiwa na mume wake ni kipindi ambacho anahitaji faraja, lakini anakutana na mabalaa kama haya. Huyu ni dada ambaye amepoteza mume wake katika mazingira kama yale. Amekaa hospitali kwa muda mrefu, fedha nyingi sana zimetumika, ameumwa kwa kipindi kirefu, lakini zawadi ambayo anakutana nayo ni kunyimwa asiende nyumbani. Fikiri mtu ananyimwa asiende nyumbani kutoka hospitali. Nataka ujenge picha habari ya dada huyu siku ile ambayo anatoka hospitali, amepona, ameruhusiwa, lakini hana pa kwenda. Anapotoka nje ya geti la ile hospitali ya KCMC, hajui apande gari ya kwenda wapi. Tunamshukuru tena yule ndugu ambaye aliwatunza familia ya Ester kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Sisi tunamwombea Ester wakati ambapo ameanza upya na familia yake, aweze kuendelea mbele kwa ushindi na afanikiwe, aweze kutunza watoto wake ili wafike kwenye ndoto zao.